Naam, shukrani za dhati zimwendee Mwenyezi Mungu ambaye anatupa uzima na anafanya tuendelee na shughuli zetu. Basi sifa zote tumkabidhi yeye Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo kila kitu kwetu. Basi mimi ni Dr. Mbewa katika chaneli hii. Basi nikukumbushe kama wewe ni wa kwanza kupata video hii ama kuona video hii, basi uweze kusubscribe hapo ili uweze kupata masomo mbalimbali ya tiba asilia ambayo nakuletea mimi mwenyewe Dr. Mbewa katika chaneli hii ya Dr. Mbewa. Basi leo nimekuletea hii dawa hapa. Hii dawa inaitwa mzalia nyuma. Kama ulikuwa unasikia mmea unaitwa mzalia nyuma, basi ndio huu. Kwa nini huu mmea umeitwa mzalia nyuma? Hata hapo unavyoona katika picha unaona kabisa kuna vitunda vipo nyuma ya mmea. Majani yako kwa juu, vitunda viko kwa chini yake. Basi hiyo ndo tafsiri kabisa ya mzalia nyuma, kwamba huu mmea unazaa kwa nyuma hivi, vitunda vinakuwa vinatoka kwa nyuma. Sasa huu mmea una kazi mbalimbali, kuanzia mizizi, majani, shina, wote unaingia katika tiba mbalimbali. Basi leo Dr. Mbewa nakufungulia hapa ili uweze kufahamu huu mmea unatibu matatizo yapi. Basi namba zangu za simu ni 0766 01 48 21 ama 0783 73 57 92. Utanitafuta ili niweze kukupa mwendelezo wa masomo mbalimbali, lakini pia kama una matatizo mbalimbali unaweza kunitafuta Dr. Mbewa. Matatizo ambayo wewe mwenyewe umeshindwa kujitibu kwa dawa ambazo natoa, basi utanitafuta ili niweze kukupa mwongozo zaidi. Sasa leo hii mzalia nyuma, kwanza niweze kukuelekeza huu mmea utakapoupata, ukichuma mizizi yake na ukaenda kuchemsha hii mizizi ya huu mmea, ukachuma na ukaenda kuchemsha, ukawa una ule mchemsho wako unamimina kwenye glasi, unakunywa glasi moja kila siku, glasi moja ndani ya siku 7, utaenda kujitibu malaria sugu, lakini pia utaenda kujitibu typhoid sugu ama homa za matumbo. Kwa hiyo mmea wa mzalia nyuma unatibu typhoid sugu, lakini pia malaria sugu na homa ndogo ndogo za matumbo. Lakini pia huu mmea una uwezo wa kutibu UTI kama utachemsha hiyo mizizi na ukawa unakunywa kwenye glasi asubuhi na jioni, ama kwenye kikombe cha chai asubuhi na jioni ndani ya siku 7. Lakini pia huu mmea unashusha homa kali. Utatafuta majani ya mmea huu, utachemsha. Baada ya kuchemsha mengine utajifusha, lakini mchemsho mwingine utamimina kwenye kikombe na utakuwa unakunywa asubuhi na jioni. Basi baada ya hapo utakuta kabisa homa inashuka na utakuwa unaendelea vizuri. Lakini pia hii mzalia nyuma inatibu ugonjwa wa ngozi. Ugonjwa wa ngozi, tafuta majani ya mzalia nyuma, yaanike. Ukishayaanika upate unga wake, twanga upate unga wake, ama saga kwenye mashine upate unga wake. Baada ya hapo utafuta mafuta ya mzaituni ama mafuta ya nazi, utachanganya huo unga wa mzalia nyuma, ujichanganye vizuri na hakikisha unga umesagika, upo vizuri, hauna makapi, kwa sababu hata utakapokuwa unajipaka makapi makapi itakuwa sio nzuri usoni. Kwa hiyo upate unga ambao upo vizuri, sio makapi. Baada ya hapo utachanganya kwenye mafuta ya mzaituni ama mafuta ya nazi na utakuwa unajipaka. Kama una matatizo ya vipele vidogo vidogo, unataka una makovu madogo madogo unataka kuyaondoa, lakini pia una utango tango, basi utaenda kupona kwa mchanganyiko huo wa mafuta ya mzaituni ama mafuta ya nazi pamoja na mzalia nyuma. Lakini pia huu mzalia nyuma una uwezo wa kutibu tatizo la harufu ukeni. Tatizo la harufu ukeni ama hedhi iliyopitiliza. Utachukua majani ya mzalia nyuma na majani ya kivumbasi, twanga kisha chemsha. Chemsha kiasi tu, chemsha maji kiasi, weka na hayo majani yakiwa yanachemkia humo. Ukishachemsha vizuri, chuja. Ukishachuja upate ile juisi yake, pata juisi kama lita 1. Baada ya hapo utakuwa unakunywa kwenye kikombe kidogo kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, ndani ya siku 11 mpaka siku 14. Basi tatizo lako litakuwa limekwisha inshallah. Mwenyezi Mungu ataenda kukufanyia wepesi na utakuwa upo katika hali nzuri kabisa. Hizo ni faida za mzalia nyuma. Kwa siku ya leo nitakupa hizo faida chache, lakini una faida nyingi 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 sana, maana dawa hazifanyi kazi moja. Dawa za asili Mungu amezipa uwezo wa kufanya maajabu mbalimbali na kuweza kukutibu matatizo mengi zaidi. Lakini leo nimekuelezea kuhusu harufu ukeni, nimekuelezea kuhusu ugonjwa wa ngozi, lakini pia nimekuelezea kushusha homa kali, nimekuelezea kuhusu tatizo la typhoid pamoja na tatizo la UTI na tatizo la malaria sugu. Utatumia huu MzaliaNyuma. Nikukumbushe tu una uwezo wa kunifuatilia kule Facebook kama Dr. Mbewa Tiba Asilia, lakini pia utanifuatilia kule Instagram kama Dr. Mbewa Tiba Asilia, na namba zangu za simu hizo utanitafuta, lakini pia utaweza kunitafuta kule WhatsApp na utaniambia nikuunge kwenye group. Kuna group la WhatsApp naweza nikakuunga na ujipatie somo ama masomo mbalimbali ambayo nitakuwa natoa kwenye group. Basi utanitafuta ili niweze kukusaidia. Lakini kwa matatizo mbalimbali ya kumrudisha mpenzi, matatizo mbalimbali ya kumtuliza mpenzi wako, matatizo mbalimbali ya kupandisha nyota, matatizo mbalimbali ya kusafisha mwili wako, kuondoa vitu vibaya mwilini, utanitafuta Dr. Mbewa, napatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto. Pia una uwezo wa kunitafuta hata kama upo nchi za nje, upo mkoani, utanitafuta kwa sababu utajiuliza nitapataje hizi tiba, lakini tiba zinakufikia popote utakapokuwa, utaweza kufanikiwa na utaweza kutumiwa dawa ili uweze kujitibu ukiwa nyumbani. Lakini pia kama utahitaji kufika ofisini kwetu, fika Gongo la Mboto mwisho, ukishashuka unanipigia, lakini kabla hujatoka una uwezo wa kunieleza kwamba nakuja. Utafika ofisini na nitaweza kukupatia huduma mbalimbali ambazo utahitaji. Lakini pia una uwezo wa kunitafuta mitandaoni kote ambako nimekuelezea. Basi mimi sina la ziada katika hapa, nilikuwa naelezea huu mmea ambao unaitwa MzaliaNyuma. Nadhani utakuwa umenielewa na umefunguka, umeelewa nini nimeelezea, lakini pia utakuwa umepata faida mbalimbali kuhusu huu mmea. Kama ulikuwa unauona tu mitaani, lakini kama ulikuwa unauona tu mashambani, mapolini, basi leo nimekupa faida, uende ukauchume ili uweze kujitibu matatizo madogo madogo, hizi homa ndogo ndogo ziweze kukutoka, usiweze kusumbuliwa na matatizo madogo madogo. Basi sina la ziada katika hili. Shukrani sana ndugu zangu, niendelee tu kuwapa moyo muweze kunifuatilia na muweze kusubscribe, ama kubonyeza hiyo alama ambayo imeandikwa subscribe ili uweze kupata mwendelezo mbalimbali. Shukrani sana ndugu zangu.